Siku ya leo ni kwamba tulikuwa tunafanya ukaguzi wa kupitia mita zetu kwa wateja mbalimbali tofauti, kuanzia wateja wakubwa, wakati na wadogo, ili kuona matumizi yao kweli yanaendana na kile ambacho sisi tunakipeleka kwao. Katika pitapita yetu leo tumekutana na mteja mmoja ambaye amejiunganishia umeme kinyume na utaratibu wa shirika. Tunachokifanya tukikuta mteja amejiunganishia umeme kinyume na utaratibu, kwanza huwa tunataka tupate maelezo kidogo kutoka kwake, ni kitu gani ambacho kilitokea. Na leo mteja wetu amekiri bila shaka kwamba alishirikiana na vishoka kuunganisha umeme katika nyumba yake.
Sheria ni kali kama sheria zetu zilivyosema. Sheria, ukiangalia sheria ya umeme inakataza na imesema adhabu zake pale. Ukiangalia katika sheria ya kupambana na kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi inaitwa Economic and Organized Crime, inasema kwamba ni kosa na adhabu imewekwa pale. Na haraka haraka tu ukiangalia kama sheria ya kupambana na uhalifu wa kiuchumi, si chini ya miaka 20 unaweza ukafungwa. Kwa ukiangalia kosa hili unaona dogo, lakini kuingilia tu miundombinu ni kosa kubwa sana na unaweza ukaenda jela takriban miaka hiyo isiyopungua chini ya 20.
Mimi namna nilivyopata umeme, nilikutana na jamaa mmoja hivi barabarani kwenye mishemishe zangu. Baada ya hapo tukawa tumeongea naye, akaniletea nguzo. Na kuhusu mawasiliano, manake kuwaga natumiaga simu ndogo nikawa nimepoteza, sina namba yake.
Nilikuwa napenda kuwaambia wananchi au wanakijiji cha Dilifu, unapotaka kuvuta umeme inatakiwa fata utaratibu wote unaotakiwa. Unafika kwenye TANESCO pale, wanakupa maelekezo, wanakuja kukufungia.
Kumbuka kwa sasa hivi umeme hauna muda mrefu kufika katika vijiji vyetu. Kwa hiyo wananchi wengi hawajui ule utaratibu. Kwa hiyo nilikuwa ndo maana nimeomba kwamba waweze kupewa elimu. Wakitaka kuvuta umeme wanatakiwa waende wapi na wafate hatua gani ili kupunguza dhari kama tunayoiona leo.